Chikaka anaendelea, lakini naona ni kama mnapeana update mbalimbali. Naomba nimalizie, alafu niwaachie muunganishe na mjue namna gani mtatumia hizo taarifa. Kwa hiyo nilikuwa nasema kama kwa kuwa nilipotea, basi nitaanzia tu mahali ili ni kama nimeanzia mahali sahihi basi nyie mtajua, na kama nimeanzia mbali sana na sehemu nyingi kubwa mkusikia, basi mnaweza kuniambia. Nilikuwa nasema nimepewa taarifa na watu wa vyombo vya dola, na nikizungumzia vyombo vya dola hapa namaanisha watu wa usalama wa taifa, watu ambao leo sasa nimeambiwa hawaogopi hata nikitaja ni vyombo vya dola, nisimumunye maneno, hawaogopi tena kwa sababu wamefika mahali hata wao wanataka kutoka hadharani. Nadhani nchi nzima inaanza kuiva sasa. Kwa hiyo baada ya press conference ya jana usiku, wakubwa wametafutana. Nikisema wakubwa ninamaanisha Mwamba na Samia, na wala hatuna maneno ya kumumunya. Kikubwa katika mjadala Mwamba alikuwa anaomba msaada kwa sababu anaona nguvu ni kubwa mno, kwa hiyo anaomba msaada, na kimsingi wamekubaliana. Suluhu Samia amekubali atatoa pesa. Suluhu Samia amekubali ataongeza nguvu ya pesa. Ni dhahiri anaenda kutoa pesa. Sidhani kama pesa hizo ni za kwake, na hata watu walioniambia wananiambia hawafikirii kwamba pesa anazopeleka Samia kwenye kambi ya MBOWE kama ni fedha za mfukoni kwake. Ndio maana watu wa usalama wana uchungu na taifa hili, wanataka pesa za taifa hili zielekezwe katika kuwasaidia Watanzania. Mimi nawapongeza sana vijana wetu wa usalama wa taifa, wameanza kupata uzalendo kama tulivyokuwa nao mwaka 2010. Hata vijana wetu wa jeshi la wananchi 2010 walipata uzalendo, ndio maana wakatusaidia sana, japo baadaye tukazidiwa na upande wa pili. Sasa kwa kuwa wametuambia, wameelekezwa fedha zipatikane, Mwamba asaidiwe, fedha zipelekwe haraka kwenye kambi zile. Alama ya kwanza niliyoambiwa, mtaona watu wanaendelea kuzunguka kwa sababu kati ya siku mbili hizi watapata pesa za kwenda kuwanunua wapiga kura. Sasa mimi wito wangu ni kama tulivyofanya miaka yote kwamba mchana wewe uwe CHADEMA, usiku uwe CCM. Miaka yote huko nyuma tulikuwa tunatumia kauli hiyo kwa wale wasiofahamu. Mchana uwe CHADEMA au mchana uwe CCM, mchana jioni, usiku kwenye giza werudi fanya kazi ya chama chako, sasa kujenga mtandao wa chama chako. Kwa hiyo mchana wakija wanawatembelea kwa sababu wanatumia nguvu za dola, wanasaidiwa na vyombo vya dola. Kwa hiyo huhitaji kujificha. Wakikutembelea mchana, kama leo nimesikia wako kule Mbeya, sijui wako kwenye wilaya gani, kama sikosei nadhani ni Chunya. Jana au juzi walikuwa Kyela. Kwa hiyo usiogope kama unaletewa hela kula, hizo hela ni kodi ya Watanzania, vinginevyo wanagawana wenyewe, wewe kula. Lakini ndani ya katiba ya CHADEMA Chura anajua na anaifahamu katiba ya CHADEMA. Ndani ya katiba ya CHADEMA aina yoyote ya rushwa ni marufuku. Aina yoyote ya rushwa ndani ya CHADEMA ni marufuku, lakini kwa sababu ni kama maji ya mafuriko, huwezi kuyazuia. Maji ya mafuriko huwezi kuyakinga kwa vidole vyako, kwa viganja vyako vya mikono. Hayo maji ukitaka usitake yataingia kwenye nyumba yako, baadaye ndio unafanya kazi ya kuyaondoa. Yakishakupitia hizo hela usikatae, chukua, kula hizo hela. Na huyo mtu wa usalama Ametuambia hivyo hivyo. Hizo ni kura, ni hela za Watanzania wanachezea Samia na watu wake. Samia toka muda mrefu hahangaikii tena maendeleo ya nchi, anahangaikia namna ya kurudi Ikulu, na namna yake ya kurudi Ikulu ni kwa njia hizo za kumsaidia mtu kama MBOWE.